Karibu tena mpenzi msikilizaji, msomaji na mfuatiliaji wa hadithi. Tusome hadithi nyingine kutoka kwenye kitabu cha Hadithi za Kiswahili za Macmillan, Hekaya za Abunuwasi na hadithi nyingine. Leo hii tutasoma hadithi ya 6. Alikuwako mzee mmoja mwanamke na mwanawe, nao hali yao maskini sana. Akaondoka tajiri mmoja akamwambia yule kijana, ukiweza kukaa ndani ya ziwa la barafu usiku kucha, nitakupa dinari 10,000. Yule kijana kwa kuwa maskini akajijasirisha kwenda kukaa katika ziwa la barafu usiku kucha. Na mama yake kwa uchungu wa mwana akawako anamgojelea na huku anamulika. Hata kulipokucha, yule kijana akamwambia tajiri, nipe fedha yangu. Yule tajiri akamwambia, sikupi. Yule kijana akamuuliza, kwa nini unipi fedha yangu? Yule tajiri akamwambia, sababu mama yako amekufanyizia moto usiku kucha. Yule kijana akasema, la, alikuwa ananimulika tu. Yule tajiri akasema, la, uongo, amekufanyizia moto. Basi yule kijana akaenda kushtaki kwa Abunuwasi. Abunuwasi akamwambia, vyema, nimekubali, lakini utanipa kiasi gani utakapopata mali yako? Yule kijana akamwambia, nitakupa dinari 2,000. Abunuwasi akasema, la, nipe dinari 3,000. Yule kijana akasema, vyema, nitakupa. Abunuwasi akamwambia, nenda kamshtaki kwanza kwa sultani. Yule kijana akaenda kwa sultani, akaeleza mambo yake yote. Sultani akasema, maneno ya tajiri ni ya kweli, wewe huna haki. Yule kijana akarudi kwa Abunuwasi, akamwambia hukumu ya sultani. Akamwambia, kwa fadhili ya Mungu, kesho utapata haki yako. Abunuwasi akanunua mbuzi na mchele, samli na bizari na vitakataka vyote vya karamu. Akachinja mbuzi, akachuna nyama, akatia ndani ya sufuria na mchele akatia ndani ya sufuria. Akakoka moto ukawa mbali na vyakula akaviweka mbali. Akawaalika watu kuja karamuni, sultani na mawaziri wake pia. Watu wakaja wakabarizi mlangoni pa Abunuwasi. Wakakaa hata jioni, wasipate hata kahawa. Watu wakachukizwa sana. Wakaenda jikoni kutazama. Wakaona moto uko mbali na nyama iko mbali. Sultani akamwambia Abunuwasi, wa mawe Abunuwasi, una wazimu kweli. Abunuwasi akamuuliza, kwa nini Maulana? Sultani akamwambia, tokea asubuhi tumekuja hapa hatujatia kitu tumboni na karamu hatuioni. Abunuwasi akamwambia, watu wanapika, watu wanapika bwana, ila nyama haijaiva. Sultani akaenda akatazama jikoni, akaona nyama iko mbali na mchele uko mbali na moto uko mbali. Akasema, vyakula hivi havitaiva hata kwa miaka 10. Abunuwasi akasema, vitaiva. Sultani akasema, najua havitaiva. Mimi nakwenda zangu, tena na watu wangu nitawaambia waende zao. Abunuwasi akamwambia, Maulana, usikasirike. Fahamu yule kijana aliyelala usiku kucha katika ziwa la barafu alikuja kwako kushtaki, nawe ukanena maneno ya tajiri ni ya kweli. Huyu mtoto amepata moto kwa kumulikwa na mamake. Atapataje moto naye alikuwa anamulikwa kwa uchungu wa mwana tu? Basi tafadhali, e bwana, mpe yule kijana haki yake. Maana kama yeye alipata moto, basi na hivi vyakula vitaiva. Sultani akasema kweli. Akamwambia yule tajiri ampe kijana haki yake. Yule tajiri akampa. Kisha Abunuwasi akaamrisha vyakula vipikwe. Watu wakala.
Ikawa karamu, na Abunuwasi akapata haki yake